Maafisa wa polisi eneo la Pwani wamewahakikishia usalama watalii na wageni watakaozuru eneo hilo kujivinjari msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya. Kamanda wa polisi kaunti ya Mombasa Peter Kimani amewataka wanaojivinjari na wamiliki wa biashara ya maboti haswa kuwa waangalifu wanapowaelekea katika bahari kuu.
Ikiwa imesalia siku chache tu kabla ya sikukuu ya tamasha ya Krismasi, kamanda wa polisi wa kaunti ya Mombasa Peter Kimani amesema kuwa wana lengo la kuongeza viwango vya usalama katika eneo la Pwani, huku wakiajiri mbinu tofauti na ushirikiano na mashirika mengine ya usalama kuimarisha usalama maeneo hayo. Kimani alisema kuwa mfumo wa patroli pamoja na uchunguzi wa kisiri itatumika katika kuimarisha usalama maeneo ya Pwani.
We have to that increased patrols, intensified both mobile and foot patrols, and even undercover surveillance. We shall be having our police officers patrolling the beaches in undercover.
Katika agizo aliyotoa kwa huduma ya walinzi wa Pwani ya Kenya pamoja na huduma ya wanyamapori nchini ya kutoa boti za doria kutoa usalama ufukweni, watalii na wamiliki wa biashara ya mashua wametahadharishwa kufuata maagizo ili kulinda usalama wao.
The Coast Guard, the Marine, and even the KWS have offered patrol boats that will ensure that everything going on within the beaches is being monitored and well secured. They should follow the direction given by those caregivers and the security guards. Once they are told to move out of the waters, please let them move out of the waters.
Mkurugenzi msaidizi wa hifadhi wa mazingira Pwani, Bwana Adan Kala Marine, aliwasihi watalii na wafanyabiashara kuwa na nia ya kulinda mazingira ya bahari.
We discourage against any form of pollution. That is not only, of course, the public, but even the investors of the hotels, of the different types of investors along the coastal strip, if they could kindly manage their liquid pollutions and also solid pollution so that it does not get into this marine ecosystem and affect our biodiversity.
Haya yakijiri, wasafiri kutoka Mombasa wanaosafiri kwa sherehe za Krismasi wamelalamikia ongezeko la bei za nauli, wakidai kuwa wamiliki wa magari ya uchukuzi wanatoa nauli mara mbili ya viwango vya kawaida. Ongezeko hili la nauli pamoja na foleni za magari zinazosababishwa na ujenzi wa barabara ya Mombasa Nairobi linaonekana kuwakera wengi.
Fare huku today is not okay, iko juu sana. Kwa hivyo watu wengi wana ugumu sana wa kusafiri, magari iko juu, uchumi uko chini zaidi, so mambo ni magumu. Tunaomba serikali tuangalie mambo haya.
Kitu ambayo imetuaffect sana kwanza ni barabara, abiria ya kukaa siku 2 kwa barabara, kuhusu jam hapo ndani ya Mariakani, Bonje, Kiu, hatuelewi ni traffic kazi yao haiko sawa ama what's the problem, ama ni Mchina hizo diversion zake hajatengeza vizuri, kwa sababu sasa imekuwa inatuaffect.
Serikali imeazimia kuimarisha usalama hasa wakati huu wa tamasha wa Krismasi na mwaka mpya ili kudumisha amani. Ochieng Cynthia, Runinga.